Bana, mambo vipi? Lakini leo tupo mtaani hapa tunapiga story pamoja na mzee wetu. Huyu mzee wetu kwa majina atajitambulisha kama yeye ni nani, lakini kuna maswala au maswali kadha wa kadha ambao anatakiwa atuelekeze kama vijana, kwa nini ndoa nyingi sana zinakuwa zinavunjika, lakini kwa nini watu wanaseparate sana kwenye mahusiano, na kwa nini vitu vingi vinaingiliana kwenye mkanganyiko au mkanganyiko kwenye mahusiano. Okay, kwa majina mzee wangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maziku Kalunguyeye.
Okay. Bwana unaitwa Maziku Kalunguyeye. Sasa sisi tumekufuata hapa kwa sababu nyinyi millennium tofauti na wale Gen Z, yani vijana wa sasa hivi. Vijana wa sasa hivi wanakuwa na mambo mengi, wanataka shortcut kwenye maisha. Sasa nyinyi millennium, labda mnaweza mkatuambia kwa nini mahusiano mengi yanakuwa yanavunjika sana?
Wanasumbuliwa na tamaa. Tamaa hizo ndo zinapelekea kwamba hivi waweze maisha kuyakuona magumu, lakini ukitulia kwa maisha ya sasa hivi wala sio magumu. Ndio maana hawakai na watoto wa kike kutokana na tamaa. Siku mbili kishamtimua, anataka binti mwingine.
Sasa wewe unataka kutuambia kwamba tamaa iko kwa watoto wa kiume peke yao au tamaa ipo pamoja na upande wa watoto wa kike? Kwa sababu changamoto hasa iko wapi?
Changamoto haipo kwa upande wa wanaume tu au upande wa wanawake, upande wa wasichana na upande wa wanaume vijana vile vile, tamaa iko mbele sana.
Okay, sawa. Sasa unawashauri nini vijana ambao wanatazama hii interview au wanatazama hiki kipindi kwamba ni nini wakifanye au kitu gani wakifanye ndani ya mahusiano ambayo wanayaingia, au warekebishe sehemu gani ili kuweza kuondoa hii sintofahamu ya kwamba leo hii umempata binti unakaa naye, mmezaa mtoto mmoja wawili, wenzeni mnabwagana. Nini kifanyike ili mambo yakae vizuri zaidi na ndoa zidumu kama vile ambavyo mlikuwa mnadumu nyinyi wazee wa zamani?
Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, maisha tunapokwenda nayo, waangalie, watulie. Ukimpata mwenzio mtulie, na wewe ukimpata mwenzio mtulie, mjue mnafanya nini katika maisha ya leo.
Ah, sawa, sisi tunakuelewa na kigezo kikubwa ni kutulia, utulivu. Ndio, utulivu ndio.
Utulivu tu ndio unaotakiwa.
Okay, nadhani vijana wanaelewa na kama hivyo watakuwa wameelewa zaidi kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini mimi nina swali la kizushi. Wewe toka ujana wako mpaka umefika hapa, umeoa wanawake wangapi?
Mimi kutokana mpaka nimefikia hapa, sana sana wake zangu watatu.
Ulioa kwa kila mwanamke kwa tofauti tofauti?
Tofauti tofauti, lakini niliwahi kuishi hao wanawake naosema mimi, yani wanasema kwamba hivi nilikuwa na wake wawili, wote ni wa ndoa, sio wa ubabaishaji,
Okay. Okay. Wanawake wawili wote walikuwa ni wa ndoa.
wa ndoa.
Okay. Na huyo mwanamke mmoja
Mwanamke mmoja nilijaribu tu kutembea naye nikakaa naye ni wa nje.
Katika hizi yani tunasema kibanteni au mchepuko. Okay, sawa sawa. Sasa sisi hatuna mengi ya kuzungumza zaidi au ya kusema, lakini kikubwa watu wamejifunza na tunajua kwamba nini ni nini na nini sio nini. Okay, fine. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu. Sisi tunatumia Squeeze Media.
Na mimi ni Kazi Zengo. Stay tuned. Thank you.